Sikonge hoye! Ya, nianze kwa kujitambulisha kama alivyosema mtangazaji, naitwa Adonizedek Tefurukwa, ni kaimu meneja MSD kanda ya Tabora. Ya, niseme bahati mbaya sijawahi kukutana na mkuu wa wilaya wala mkurugenzi, mtanisamehe kwa hilo. Ya, nianze na hotuba fupi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, mganga mkuu wa wilaya, mratibu wa malaria halmashauri, viongozi watendaji wa kata na vijiji, viongozi wa vyama na serikali, waandishi wa habari kama hapo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hatimaye kuweza kukutana kwa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo kuna mambo mawili. Tunafanya uzinduzi wa usambazaji, alafu baadaye utafanyika uzinduzi wa ugawaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa ambaye hajaweza kufika hapa kwa sababu ya majukumu mengine, naomba upokee salamu na shukrani nyingi kutoka MSD. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bohari ya Dawa ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 13 ya mwaka 1993 na baadaye mwaka 2021 ikafanyiwa marekebisho kidogo, na hii imepelekea MSD kuwa na majukumu makuu manne kwa maana ya uzalishaji, ununuzi, utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya kwenda kwenye vituo vya umma na binafsi vile vilivyoidhinishwa na Wizara ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma za afya nchini. Nadhani wote mnaona. Pia shukrani kubwa ziende kwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa juhudi anazozifanya ndani ya Wizara ya Afya katika kutekeleza malengo mama ya wizara. Vile vile natoa shukrani za kipekee kwa wafadhili hususan Mfuko wa Dunia, the Global Fund, kwa kuendelea kutoa mchango wake katika sekta ya afya hasa katika kupambana na kifua kikuu, ukimwi na malaria. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bohari ya Dawa ndio msambazaji mkuu wa bidhaa za afya kwenda kwenye vituo zaidi ya 7,000 nchi nzima, ikiwepo 701 kwa kanda ya Tabora. Nikisema kanda ya Tabora, tunahudumia Tabora yenyewe, Kigoma na Katavi. MSD tunayo miundo mbinu wezeshi na uzoefu wa kutosha, hivyo tunatarajia gharama za usambazaji kutoka kuwa rafiki, pia kurahisisha upatikanaji wa takwimu na taarifa kwa matumizi mengine, kwa kuwa pamoja na gharama za dola kupanda, gharama za mafuta kupanda, bado MSD tutasambaza vyandarua hivi pamoja na dawa kwa gharama zile zile. Tupo tayari kusambaza vyandarua hivi ndani ya halmashauri yako ya Sikonge kutoka kwenye ghala letu lililopo mjini Tabora mpaka kwenye vituo vya kupokelea vyandarua, yaani issue point za halmashauri hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika zoezi hili la usambazaji vyandarua kwenda ngazi ya kaya au jamii kwa halmashauri ya Sikonge, Bohari ya Dawa imepangiwa kusambaza jumla ya vyandarua 190,739 kwenye vituo vya kupokelea vyandarua takriban 89. Hii ni sawa na kaya 44,225. Zoezi la usambazaji ndani ya halmashauri lilianza tarehe 14 Novemba na linakamilika leo. Labda nitoe tu taarifa kidogo, mpaka tunavyoongea sasa hivi bado kuna nadhani.
Ni kijiji cha Kabanga, Mtingu, Uganga, Miama na kata ya Nyaua. Na tunavyoongea hivi tayari kuna madereva wameelekea huko kumalizia. Hitimisho. Ni hitimisho kwa kuomba wananchi, amesema hapa DMO, tukishapata hivyo vyandarua tukafanye matumizi sahihi. Hakuna kufugia kuku, kuvulia samaki, sijui kuzungushia bustani. Na pengine mkuu wa wilaya yuko hapa, naamini atasema jambo. Kule kule Igunga kabisa alisema mkuu wa wilaya akikupata yeye ndiye atakayeamua unalipa vyandarua vingapi. Yaani kama umezungushia kimoja sijui bustani, yeye ataamua sasa unalipa vingapi. Naamini mkuu wa wilaya utasema jambo juu hilo. Vinginevyo nihitimishe tena kwa kusema malaria, zero malaria inaanza na mimi na wewe pia. Asante kwa kunisikiliza.